Katika zilizobamba na kuweza kuziangazia mitandaoni, kuna nini ambayo yameweza kujiri yanashika kasi. Tunajua urejeo wa ligi kuu ya NBC ndio talk of the town kwa wakati huu hapa, na wakati huu tunamkaribisha Abu Yusuf kuja kutujuza
Admin la nchi. Admin la taifa.
Nimependa jina lako hilo.
Admin la taifa.
Umependa?
Jina lake lile. Unajua nembo hii bwana una. Sio Ulaya ukificha kwenye nembo ya timu pinzani unairuka.
Unairuka kidogo. Basi wewe ni mtu wa maana sana.
Kwa adabu au unatembea pembeni.
Unapita pembeni. Kwa umeiruka nembo.
Nimeiruka. Hii nembo inaheshimiwa hii.
Kwa heshima. Safi sana.
Wema, mambo anakwenda.
Wewe ndugu yangu. Mambo yanakwenda na nimefurahi sana nikiwa na Rais wa Mbinga, huyu Rais wa Mbinga.
Huyu ni rais wa Mbinga.
Nikiwa na Rais wa Mbinga akijaribika kitu hapa.
Mbinga.
Sawa, admin wa nchi. Nimefurahi pia kukuona admin la taifa.
Bwana, kuna nini bwana kwenye mitandaoni zilizobamba huko?
Shukrani sana. Yeah. Mitandaoni tutakuja kuziangalia hapo. Umezungumzia pia ujio wa ligi kuu ya NBC kwa maana ya kurejea kwake, lakini tunarejea vipi?
Yes.
Tunarejea na viporo vile ambavyo vimeachwa kwa maana ya upande wa Yanga walikuwa na kiporo chao dhidi ya Kagera, lakini kiporo kingine ambacho hakijaliwa ni kule Tabora.
Yes.
Tutakuja kuangalia kilichojiri hapo, lakini kabla ya hapo, kwanza wenye mpira wao wenyewe serikali, ambapo katika maswali na majibu pale jana bungeni tunaambiwa kwamba serikali imesema inaendelea kusimamia na kuhakikisha viwanja vinavyojengwa na vinavyokarabatiwa kwa sasa vinazingatia miundombinu ya watu wenye mahitaji maalum na kuweza kutumikia makundi yote.
Ndio. Ndio.
Kwa maana kumbuka kwamba viwanja vyetu vinafanyia marekebisho tofauti tofauti, na miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikiwaibua wadau ni mazingira rafiki kwa makundi maalum, kwa maana ya watu wenye ulemavu, lakini na watu wengine ambao wanahitaji mazingira maalum ama tofauti katika miundombinu ambayo tunaijenga.
Yes.
Kwa hiyo serikali imetoa wasiwasi kwamba hilo swala limeangaliwa na linafanyiwa kazi kwenye viwanja vyetu vyote.
Yes.
Kumbuka tuna michuano mikubwa ambayo inakuja ya CHAN Agosti pili Agosti pili, lakini pia na michuano mingine ambayo inakuja AFCON huko 2027.
Yes. AFCON 2027.
Bila shaka mambo mazuri hivyo kutoka serikalini huko wanatuambia.
Ni jambo jema hilo kwa sababu miundombinu sio sehemu tu ya kuchezea mpaka kuingia uwanjani, ukaaji pia, kwamba kuzingatia kwamba watu walemavu wanakaaje.
Ya kuchezea ndio.
Ndio maana ukiona uwanjani kuna ile smooth, yani kwamba hata mtu ana magurudumu anaweza kwenda na kukaa.
Wanakuwa kwenye nani?
Kwa hiyo ni jambo jema sana hilo.
Swadakta. Naam. Sawa, sasa tuangalie upande mwingine ambapo hapa wenye mpira wao wengine hawa TFF. Sasa mara baada ya makundi ile juzi makundi ya AFCON 2025 kupangwa, miongoni mwa sauti ambazo tulitarajia tuzisikie ni kutoka kwa kocha mwenyewe Hemed Morocco ambaye kwa sasa ndo anakiongoza kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars maarufu hivyo, na tumsikilize hapa alizungumza nini mara baada ya makundi hayo kupangwa kwa mara ya kwanza akizungumza.
Yeah.
Kimtizamo, timu ikisha qualify katika stage ile, unakubali ile hali yote ambayo unakutana nayo, unahitaji ucheze naye. Kwa hivyo mimi nafikiri ni kundi, hakuna kundi jepesi kusema ukweli. Makundi yote ambayo yapo pale ni makundi ambayo ni timu ambazo zimequalify. Kwa hiyo zilikuwa zimefanya vizuri huku, zilikuwa zimetoka. Kwa hivyo kama timu ukishakufikia stage ile unahitaji adapt chochote ambacho kina unakutana nacho. Kwa hivyo sisi tumekipokea, mimi nafikiri ni swala la kujipanga tu kwa sasa, sio? Unajua mechi hizi hazina sababu kwamba labda umepangwa na nani, labda na jirani yako na nani. Mimi nafikiri tunahitaji kuwaheshimu wote ambao tumepangwa nao katika kundi letu. Nafikiri ndio kitu cha msingi, na doesn't matter una yupo karibu na wewe ala. Mimi nafikiri tunahitaji kujipanga vizuri tu, na tunaweza tukaforce yote ambao tunaenda kukutana naye. Mimi nafikiri ni kundi gumu kama makundi mengine yote, sio? Mimi nafikiri tuna hata makundi yote ni ziko katika level moja. Kwa hivyo ni swala la kujipanga. Mimi nafikiri ni swala muhimu, ni kwamba kila tunajipanga, tunajaribu kufanikisha pale ambapo tulifikia mwisho, na kwa jinsi tulivyo sasa hivi naona tuko vizuri, tunaweza tukamface mtu yoyote, sio?
Tuko vizuri na tunaweza kumfesi mtu yoyote, akimaanisha kwamba tunaweza tukavana na timu yoyote ile kwa maana ya Taifa Stars kwenye michuano hiyo.
Miongoni mwa sifa zake kubwa Hemed Suleiman Morocco kwenye michezo yake huwa anapenda kuvaa shati jeupe, form 6 nyeupe kama wewe hivyo. Yaani yeye ndo muumini kila makocha unajua wanakuwa na Imani zao, yani kwamba imani of course, yani ni imani tu bwana, mimi bwana nguo fulani nikivaa hii
Kama mimi wana Wana imani zao, yes.
Nakuwa na bahati nayo.
inanipatia ushindi na bahati nayo.
Kama Joachim Low tu ilivyokuwa na Ujerumani.
Alikuwa na ile shati lake jeupe ambalo alikuwa analikunja hivi.
Joachim Low utamkuta na shati yake nyeupe kaikunja namna hii kila mechi.
Kila mechi anakuwa na hiyo.
Utamkuta amevaa kwa mtindo huo. Basi ni Hemed Morocco huyo, kocha wa Taifa Stars.
Lakini mwenyewe akwambia tuko vizuri au vipi?
Tuko vizuri na tuko tayari. Ndio anasema hivyo.
Tuko tayari.
Sawa, maandalizi kuelekea mchezo wa Kagera Sugar yanaendelea kwa upande wa Young Africans, na hapa kama unavyoona hivi baadhi ya wachezaji wa klabu hiyo wakiwa mazoezini, Boka, lakini Aucho, Big Shark mwenyewe yuko hapo pia. Na miongoni mwa comments ama yale maoni ya watu, namuona hapa Teddy John anasema kwamba yeye amefurahi kwamba Pacome na Aucho wamerudi mazoezini. Nakumbuka kuwa kuna taarifa kwamba hawakuwa sawa, kwa maana kwamba kiafya ama kiutimamu pia wa kuelekea michezo mbalimbali. Na hapa Young Africans katika post yao hii unaona wachezaji hao wakiwa wamerejea kwenye slide hizi. Ukirudi nyuma, Pacome alikuwa anaonekana hapo naye yupo mazoezini.
Unaona hao wengine.
Kwa hiyo bila shaka watakuwa tayari kwa mchezo huo dhidi ya Kagera Sugar. Ndio maandalizi yenyewe hayo. Kwa upande wa Kagera nilikuwa nawaangalia, vipi hapa wanazungumza nini Kagera.
Yeah.
Nakumbuka mara ya mwisho juzi walikuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Pamba na ikawa sare ya mabao 2-2, wakijiweka tayari kuelekea mchezo huo.
Pamba Jiji.
Lakini kwa upande mwingine pia kiporo ambacho tunakitarajia na watu pengine macho ndio wapo huko na masikio ni Tabora United, ambao kwa namna moja ama nyingine wamejipambanua kwamba wao ni miongoni mwa timu ambazo zinaleta ile challenge ambayo inatakiwa kwa hizi club kubwa, kwa maana Simba, Yanga pamoja na Azam. Na hapa wenyewe wameonyesha Yasin Mustafa, beki wa zamani wa klabu ya Yanga, kama nakumbuka kipindi hicho anauma mbavu
Yes,
Yasa Mbavu.
hiyo.
Polisi Tanzania amepita, Mtibwa Sugar.
Yes, Polisi Tanzania pia amepita. Yeye kwa sasa yuko hapa Tabora na wanasema kwamba wako tayari kula hiyo mbavu ya kushoto.
Mbavu ya kushoto moja.
Yuko tayari kula mbavu ya kushoto, lakini wakati wao wanaweka hiki, angalia ambacho kilikuwa na Simba.
Wao umeweka
Simba nao walimjibu, waliwajibu nyuki kwamba hiki ndicho anachokifanya Okejepha kwa baadhi ya mabeki kwenye mbavu hizo ambazo zinatajwa. Ni Okejepha huyo. Kazi ya kumzuia Okejepha ni nzito kweli kweli, akimaliza na hizo hashtag zao za wenye nchi nguvu moja. Au
Angalia ile comment ya Cox.
kidogo bora ningeenda pesa. Yeah.
Angekuwa zake mtaalamu wa masuala mbalimbali ya ufundi.
Kiukweli picha inasema sana hivi. Ni beki kama kachoka kabisa na sasa.
Au ni Kilimanjaro Wonders.
Hao ni Kilimanjaro Wonders.
Shughuli nzito.
Kilimanjaro Wonders timu inafundishwa na kocha anaitwa Macha.
Ndio. Lakini sio Egypt.
Ndo hawa. Anaitwa Macha yule kocha wao.
Aha. Sawa. Ilikuwa ni kwa upande wa viporo ambavyo tulikuwa tunavizungumza hapo.
Ndio.
Wanakuwa na maadmin wale wanarushiana rushiana zile mbwembwe za hapa na pale kuhakikisha kwamba wanachagiza tu mchezo wenyewe. Na basi tuangalie nyingine ambao tumekusogezea hapa. Havijaisha?
Ndio.
Ndio.
Havijaisha. Au mnataka niondoke?
Hapana, admin baki bwana admin.
Hapana. Kama vibaki tumalizie bwana. Leo tarehe 30, kesho 31.
Tumalizie. Sawa, tutakuwekea hapa kingine na yenyewe inatoka kwenye ukurasa wa Ligi Kuu kuelekea michezo yenyewe sasa ambayo tunaitarajia. Ligi Kuu wanasemaje? Ligi Kuu walitokea video moja hivi, nilipenda kiukweli, kwa na raia wa kigeni ambao wanaonekana hapo wakiwa na jazz mbalimbali, hasa Simba na Yanga ndo zinazoonekana kwa ukubwa wake hapa, na bila shaka ilikuwa ni Kariakoo Derby mojawapo hii. Unaona wageni wenyewe wakiwa wanashangilia hapo. Kitu kizuri.
Kila mtu kajichagulia chama lake.
Hebu tuwasikie kidogo hapa.
Maana hiyo hapo kama tupo Zanzibar. Unajua Zanzibar ndio watu wanachanganyika kidogo kwenye Simba na Yanga.
Simba yangu wote nakaa pamoja.
Watu wanakaa sehemu moja.
Kwa hiyo hapa Benjamin Mkapa, lakini Muda mwingine hapo unaweza ukashangaa bwana, wewe hapo.
Mtoka.
Mwisho wako hapo utaishia huko
Wewe bwana vipi?
Shuka hapo.
utaenda huko.
Bwana wewe.
Usio upande wako.
Uso
Wakati huo mtu sukari imepanda hatari.
bwana sio upande wako, lakini mwisho siku inapendeza kiukweli.
Yeah, inapendeza. Na hii inaonyesha kiasi gani kwamba mpira unawaleta watu pamoja.
Kwa
Bila shaka na haijalishi umevaa jezi aina gani, lakini wote mnakuwa sehemu moja. Lakini hii ni mara chache sana inatokea na yenyewe kama ambavyo anasema tutafika.
Tutafika huko
Tutafika.
Kwamba kama Soweto Derby vile watu
Huko tutafika.
Mnaka hapa na hapa.
Tutafika.
sasa inaepushaga vitu vingi sana.
Tutafika. Wakati tukiwa tunamalizia malizia, Ally Kamwe, huyu ni meneja wa habari wa klabu ya Yanga, na hapa atakwambia kwamba rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi amemkabidhi jazi, akimkabidhi jazi hii ni habari picha ikiwa inaonekana hapa. Huyu ni kiongozi wa klabu ya AC Manyema ya huko Kongo na anaitwa Guy Kipya Kilongozi. Na sema viongozi hao wawili walikutana Morocco na kuzungumza mambo mawili matatu ambayo walimsii kweli kweli friji lake ligandishe. Maana anaweza akasema kilichojiri hapo.
Ukiona hivyo na ukitaka ukitaja Maniema
Hapo kilichozungumzwa.
Sema Maniema.
Union basi hapo lazima umtaje Ghalibu Mzinga, Kilwa Finest.
Sahihi.
Kila finest.
Sasa hapo Rashid
Atatuambia hapo harufu ziko vipi?
unaweza ukatutajia majina ya wachezaji kwamba huyu ninavyomuona huyu
Kutoka AC Maniema.
Huyo ana
mwakani tutamuona.
Yupo Kariakoo.
Yupo Kariakoo, Ghalibu Mzinga, Maniema Union.
sawa sawa. Huyu ni Ally Kamwe hapo. Tukimaliza na pacha wake pia Ahmed Ali, yeye alikuwa anasema kwamba hii ndio namna ambavyo wataruka viunzi vya Tabora United katika mchezo wao huo wa Jumapili, na ambavyo wataruka viunzi kuzikimbilia hizo alama tatu ni kwa mfumo huu.
Chini ni Salum Chuku, beki ambaye amecheza vilabu vingi, klabu nyingi sana hapa ndani ya ligi kuu ya Tanzania
Na kabisa.
Ndio.
bara. Sasa hivi amekuwa na majeraha ya muda mrefu sana na kutoonekana Tabora United. Huyo wa juu hapo ni Deborah Fernandez, Dibra.
Fernandez Mavambo. Anakuambia Dibra.
Wanasema Dibra.
Wite Mavambo.
Lakini wengine sasa bwana imeandikwa Deborah.
Ahmed bwana. Ni Debora, ni Debora. Tukae humu.
Lakini bonge moja la picha, unajua hii ni ubora ambao Rabi Ume pia anazidi kuonyesha, yaani picha za action.
Yeah. Ya Rabi miongoni mwa wale wapiga picha ambao anakupigia picha kuanzia mchezaji anakimbia mpaka anafunga goli na anashangilia, anakupa hiyo sequence. Kitu ambacho ukipati hivi hivi ni mara chache sana unakipata. Bwana, mimi ndo natia nukta hapa ambapo ndio tumeona pacha hao Simba Yanga maandalizi yao, lakini upande wa Tabora Kagera nao na nini, lakini pia tumezungumza, tumeangalia ambacho wamekizungumza pia TFF kwa maana maandalizi yale kuelekea hiyo AFCON 2025 Desemba tu hapo sio mbali, lakini pia tunazungumzia CHAN inakuja, tunajipanga vipi?
Agasti.
Bwana Tanzania tutakuwa busy kweli kweli.
Tupo na tuna kazi nyingi za kufanya.
Tuna kazi nyingi za kufanya. Watu wache tu.
Shukrani sana Abu. Ndio ambao tunamaliza hapo kupitia katika
Shukrani.
Shukrani sana admin lunch.
Zilizobamba. Mtu makini sana. Mimi napenda miondoko yao yeye pamoja na Ali Mufti.
Ali Mufti.
Mdogo mdogo afu shughuli inakuwa imemalizika bwana.
Hao wanaondoka zao.
Anatumalizia katika Zilizobamba mitandaoni katika siku ya leo, lakini wakati huu pia ni wakati wa kuwashukuru Hamisa Abdurrahman pamoja na Michael Hyera ambao tuko wote hapa katika Joto la Afrika. Lakini kwa wakati huu tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutakwenda kuangalia katika the pitch kuna nini ambacho kimeweza kujiri. Endelea kuwa nasi, mimi ni Saidi Salim Msumi Van _Msumi.